Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wapenzi wa Kiislamu, tunakwenda kumi la mwisho. Kumi la mwisho ni kumi la kuzidisha ibada, uchamungu, unyenyekevu, ili Mwenyezi Mungu akatusamehe yale tuliyoyafanya nyuma ya Ramadhani. Na namuomba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu za usiku na mchana. Lakini tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kufanya ibada ya serious, leo tutazungumzia swala la kufutulisha Bwana Diamond. Lakini kabla sijalisema hilo, nataka nianze na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, unapoona uovu unafanyika, unapouona uovu unafanyika, jambo la kwanza Mtume anasema uondoe kwa mikono yako. Yaani uovu ule unaofanyika, Mtume anatuambia ongeza, uondoe kwa mikono, uchukie au useme. Au kwa lugha nyepesi, unapoona uovu unafanyika, Mtume anasema uondoe kwa mikono. Hatua ya pili useme. Hatua ya tatu kwa udhaifu kabisa uchukie. Hii dini sio mali ya mtu wala sio mali ya taasisi fulani au shekhe fulani. Kuonesha ni dini ya Mungu. Mwenyezi Mungu akuweka pepo ya mashehe na pepo ya mustadhi na pepo ya wasanii. Mungu amesema nimekumbeni nyote kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Aliyekuwa mbora kwenu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Ama neno anasema ni Mwenyezi Mungu, sio mimi. Ama neno anasema nani? Ni Mwenyezi Mungu, sio mimi. Mbora kwenu nyinyi ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu, ndio mbora tu. Na mcha Mungu tutamtambua kwa vitendo vyake, sio kwa vilemba na kanzu tu, kwa vitendo vyake. Lakini peponi sasa inabaki baina yeye na Mola wake, kwa sababu cha Mungu ni tabia njema, ni tabia nzuri, akhlaki na kadhalika na kadhalika. Kuonesha Uislamu sio dini ya mtu. Juzi shekhe wangu Nuruddin Kishki aliitisha mashindano ya Qur'ani. Watu walitegemea kwamba Mtanzania ataibuka mshindi au mtu kutoka nchi za Kiarabu za Kiislamu, kaibuka mshindi kutoka Urusi. Mshindi kaibuka kutoka nchi ya Urusi, nje kabisa huko dunia ngapi huko. Watu wote walishangaa. Kuonesha Qur'ani, ukiikataa inakuacha, ukiitaka itakubeba na itakusapoti. Hii ndio siri na muujiza mkubwa wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa mtu asije akajifanya yeye ndio bingwa wa dini, mimi hapana. Unajua na wenzako wanajua. Tufike sehemu tuheshimu dini. Sasa swali la kwanza, watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusu futari ya Diamond. Na hapa ndo nataka nisimame kwenye haki. Na sababu mnisikilize. Diamond sio Mkristo, Diamond ni Muislamu anavyojiita yeye. Lakini mimi nikiutafuta Uislamu wake siuoni. Kwa sababu Uislamu una tabia na mifumo na vitendo. Hii kusubiri kuvaa vilemba mwezi wa Ramadhani na kanzu ndio tuambiwe Muislamu. Ukiitwa na Wakristo kanisani unaingia, unavaa misalaba na unawashawishi watu wawe Wakristo. Sasa Uislamu huu mimi nashindwa kuelewa. Unatangaza pombe, unatangaza zinaa, unanuka janaba, toka umebalehe hujawahi kuoa, sifa yako ni ya kuzini, umejaza watoto wa haramu nyumbani kwako. Subhanallah. Mnisikilize kwa umakini. Diamond anajiita yeye ni Muislamu. Na namtaja na kulizungumza kwa sababu hili jambo limekuwa likizunguka sana kwenye mitandao na amegusa Uislamu. Asingechezea package ya Uislamu, mimi wala nisingemgusa. Kwanza sio hadhi yangu wala sio saizi yangu, wala hakuna ninachoweza nikahitaji kwake kiimani, kibinadamu, kivyovyote. Hakuna ninachoweza, labda paka abadilike. Akibadilika naweza nikahitaji kwake mawazo yake yanaweza kuwa msaada kwangu, lakini sasa mawazo yake yote hayana msaada na mimi.
Sasa amewafutulisha watu futari, wakiwemo wana mashehe wakubwa wa Tanzania, wakiwemo watu maarufu mbalimbali, wakiwemo wasanii wenzie. Futari ile akamwalika mchungaji, mtume na nabii Mwamposa. Watu wakahoji, kwa nini unamuita Mwamposa ni Mkristo? Kwanza nataka nianze kwa Mwamposa. Mwamposa msimchukie bure, msimfuatilie bure na mambo yenu ya fitna. Mwamposa kama neema anayo kubwa kuliko hata huyo Diamond wenu, wala hana shida ya kuitwa kwenye futari. Mmemwita nyinyi wenyewe labda kutafuta package ya mambo yenu. Nazungumza ukweli, mimi siangalii Ukristo wa mtu, naangalia uhalifu wa mtu. Hata kama mtu ataona mimi na chuki na Ukristo na chuki na Muislamu, mimi naishi bila kumchukia mtu, na huu ndio Uislamu. Hukumuni kwa haki. Mwenyezi Mungu anasema mnapohukumu hukumuni kwa haki. Kwa tusimame katika haki. Pale Mwamposa akujileta, ameletwa na ana haki ya kusikiliza wito wa Tanzania wenzie. Hakuja pale kama shehe au kama Muislamu. Sasa nirudi kwa ndugu yangu Diamond. Futari uliowaitia watu ni kweli ni futari? Diamond hawezi kukuitia futari. Diamond atakuitia chakula. Diamond hakuwaitia watu futari. Na kama ni futari, basi yoyote aliyefunga futari ya Diamond haifai kuliwa. Na wala Diamond akikupa futari hata iwe imejaa nyumba nzima halipwi na Mungu. Na dalili nitazitoa. Na wale baadhi ya mashehe waliokwenda pale, na wallahi naapa Mwenyezi Mungu, mnaharibu Uislamu. Na wakumbusheni kwa nia nzuri, wala siwatukani, kwa sababu nchi hii ukimwambia mtu mkubwa anajiona kama vile umemvunjia heshima, lakini nazungumza ukweli. Shekhe mwanachuoni anayejitambua hawezi kuitwa na Diamond akaenda kala chakula. Shekhe mwana, kwanza kipackage tu, mfano, hebu tuchukulie mnavyozalilisha Uislamu. Hivi kweli mimi niwe shekhe na hadhi yangu ya uhubiri wangu Mwaipopo, naweza nikaitwa na Diamond nikale chakula? Kitendo cha wewe kwenda pale kula chakula ina maana unakwenda kumsupport Diamond. Unakwenda kuambia watu kwamba kazi anayoifanya Diamond ni kazi nzuri. Kazi anayoifanya Diamond ni kazi njema. Kwa vijana, kama mnataka mshiriki, njooni tu mshiriki, mfanye kazi kama ya Diamond. Ikifika Ramadhani mtatuita, tutakuja kula, tutakuombeni dua. Ndiyo maana yake, kwa sababu hamkasiriki na yale maovu anayoyafanya. Diamond ana matatu. Diamond ni hela yote ni haramu, chumo lake lote ni najis la haramu, chakula chake ni haramu, mavazi yake ni haramu, kila anachotembea ni haramu. Amemkataa lini shetani Diamond? Lini kamkataa shetani Diamond? Ni dakika ngapi alimkataa Ibilisi Diamond? Mashekhe, hebu mfike mche Mungu. Mnadhani ndio hili nilisema. Kwa sababu Diamond ana hela, ni bwana mkubwa. Ndio yale maneno ya Waswahili wanasema, mwenye pesa akitukana watu wanacheka. Ukinuna naomba si umzoee na wewe. Kwani si umzoee? Hata akivuta bango anasema huyu bwana anakula tumbaku. Bangi yake ya akili huyu, unamwona mambo yake alivyonyoka. Kwa sababu ana pesa. Ukisema haki wewe usiyekuwa na pesa, unaambia mtoto fatani huyu, huyu fedhuli huyu, mwana haramu huyu, mshenzi huyu, fedhuli baradhuli, sababu huna hela. Sasa hii pesa ya Diamond isiwapelekee mashehe na Waislamu wenzangu mkavunja heshima ya dini. Mnaivunja sana heshima ya dini. Principle ya kiongozi. Na ndio maana hata serikali inapomteua mtu kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, kuwa las, kuwa das, lazima upewe dereva wa kuendesha. Wa kwanza. La pili, kama ulikuwa unavaa majinsi, unarukaruka madisko wapi, ukishapewa hata ukuu wa wilaya, kuna baadhi ya marafiki lazima uwachenge. Wallahi nakwambia, na huu ni mfumo wa kidini. Huwezi kuwa wewe shekhe marafiki zako ni wahuni. Huwezi kuwa wewe shekhe unawaamrisha watu kutenda mema na kukataza mabaya, marafiki zako wote wamevalia kwenye makalio. Lazima ufike sehemu uchengane nao, uvunje mawasiliano nao.
Waambie jamani, nafasi ndiyo nao ni kubwa, lazima nilinde package ya dini. Huwezi ukawa shekhe wewe marafiki zako wote ni wahuni, wewe utakuwa mtu mwema, wema wako uko wapi? Waumini wote ni ndugu, waumini waliomwamini Mungu lazima wawe kitu kimoja. Diamond sio muumini, hajaamini kitu. Diamond anaharibu watu, anaharibu jamii, anasuka. Na Mtume amesema amelaaniwa mtu yeyote anayevaa mavazi ya kike. Diamond anasuka, ana matatu, anavaa maheleni, anavaa cheni tena ina msalaba. Nimemwona kapanda mpaka kanisani. Naomba mnisamehe sana Wakristo, mimi sina chuki na nyinyi, lakini dini katika dini, katika masuala ya kuabudu lazima tuwe na mipaka. Swala la kuishi na Wakristo kujifanya kwamba eti tunataka tuchanganyikane na amani. Hivi nchi nani anawachukia Wakristo? Hii nchi ya Tanzania nani ana mpango wa kuwaua Wakristo? Unaweza ukachukia Wakristo nchi hii kweli? Wakati Wakristo ndio wamejaa hospitalini mote humo, maserikalini mote wanatoa huduma, wanatuhudumia wote, madaktari wote wengi asilimia 90 Wakristo. Utawachukia Wakristo utatokea wapi wewe? Kuna uadui upi na Ukristo? Ukimkuta rais Muislamu, makamu Mkristo. Ukimkuta rais Mkristo, makamu Muislamu. Leo nchi utasema kuna vita ipi baina yetu na Wakristo? Hakuna vita, hakuna chuki. Ukimwona mtu ana chuki zake na Wakristo, basi hiyo chuki ni ya kwake, sio ya dini. Hiyo ni chuki ya kwake, sio ya dini. Labda wamezulumiana mapesa na Mkristo ndio wana vita. Mimi ugomvi wangu na Wakristo ni kwenye maandiko tu basi na tafsiri ya kiimani. Hapo lazima tuvutane, siwezi kusalenda. Lazima tuvutane, siwezi kusalenda ya Mungu, na wao hawawezi kusalenda kukubali kwangu Uislamu dini ya Mungu. Tunavutana, tunabomoana, tunashauriana, tunazozana, tukimaliza kila mtu anaenda kwake, salamu aleikum basi. Lakini sijawahi kuona Mkristo amemshikia upanga Muislamu au Muislamu kamshikia upanga Mkristo. Sasa hayo mahusiano mpaka kwenye imani ni ipi? Futari ni ibada ya watu waliofunga. Futari ni ibada ya watu waliofunga, na waliofunga Ramadhani ni Waislamu. Na Diamond anasema yeye ni Muislamu, lakini chumo lake ni la haramu. Kwa kiongozi wa dini huwezi kula futari kama hiyo. Huwezi kula futari ya Diamond kwa kiongozi yoyote wa dini anayejitambua. Na ndio maana juzi nilisema hivi, mashehe, mbona mwendi kutembea vijijini, wilayani, mapolini? Kuna Waislamu wenzetu wanafunga. Ukienda Tabora vijijini, ukienda Mwanza vijijini, ukienda Bukoba vijijini, na hasa mikoa iliyokuwa na Ukristo mwingi kama kwetu Mbeya. Nendeni vijijini mkaone Mbeya. Kama Bukoba, nendeni vijiji vya Bukoba mkaone. Nendeni Kigoma mkaone. Waislamu wa vijijini wanazalika hata kupata kipande cha muhogo hapati. Nyinyi mnaliko na kina Diamond, mnakula futari mpaka mnasaza na bahasha mnapewa. Kwa Mungu mtakwenda mkaseme nini? Wapi mtume alishirikiana na watu waovu? Wapi? Sio kwamba tumuue Diamond au mwacheni na maisha yake. Akikualika kataa, mwambie tu bwana, mimi hapana, siwezi kuja. Wewe hivi kweli? Ngoja mkitaka kujua kwamba Waislamu ni watu wa ajabu, tunajizalilisha. Wallahi, yani tunajizalilisha kweli kweli. Yani mpaka unaweza kuona aibu. Yani inafikia mtu mpaka unajisikia aibu kuangalia watu wa namna hii. Hivi mliwahi kumuona lini askofu wa Katoliki ameweza kuitwa na wasanii? Kwani hakuna wasanii wa Kristo? Mbona wapo wengi tu? Mbona Wakristo wapo wasanii wengi? Lini mliwahi kuwasikia wasanii wa Kristo wamemwenda kumwita askofu wa Katoliki, askofu wa Lutherani, askofu wa Moraviani, au padri wa Katoliki, au mchungaji wa Lutherani, au mchungaji wa Moraviani au Anglikana? Lini mliwahi kusikia ameitwa? Ukiona padri ameitwa, labda ameitwa na rais, kuna chakula cha ikulu tu basi, kwa sababu wanajitambua mamlaka yao na wanashiba na wanajua cha kuongoza.
Sisi ni watu wepesi wepesi tu. Unaenda kuitwa na mtoto kama Diamond eti akupe futari. Futari gani atakupa? Mimi kwanza Diamond hata akijenga msikiti, hata kesho siwezi kusali huo msikiti. Hata anipe chakula, na hapo wallahi na Ramadhani nimefunga, chakula cha Diamond siwezi kula mimi. Sasa nakula uchafu. Mbona wako Waislamu wengi wenye uchumi wanaweza wakakupa futari? Futari. Ramadhani hii Waislamu wenzako wako chungu mzima wanaweza wakakupa futari ukala ukanywa na ukasasa. Kwa nini ubabeke na futari ya Diamond? Waislamu nyinyi. Waislamu mcheni Mungu. Mcheni Mungu. Kila siku hapa napigania mimi Waislamu saidieni. Alafu ni futari ya lia ya kujionyesha. Wahuni wote wako pale. Alafu heshimuni basi hata nyinyi vijana mnaoimba muziki package ya Uislamu. Uislamu mnavyopeleka sivyo. Hivi ni mafikiri Uislamu ni Ramadhani tu? Hapa tuko katika mazoezi. Tukimaliza field hii twende kwenye uchamungu kabisa moja kwa moja, tuendelee na uchamungu. Tusione uchamungu wa Ramadhani. Uchamungu sio Ramadhani tu. Uchamungu ni hata baada ya kumaliza Ramadhani. Tuendelee kutenda mema, kuwa wakarimu na tuyasahau maovu tuliyomkosea Mwenyezi Mungu. Sasa mimi napata kigugumizi Waislamu kwa tunachezea dini. Dini ya Uislamu imekuwa nyepesi sana, imekuwa simple. Kila anayetaka kuchezea anachezea. Kila anayetaka umaarufu anataka kutumia Uislamu. Kila anayetaka kuvuruga watu anataka kufanya Uislamu. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuweni very careful katika Uislamu wetu.
Wamealikwa na huyu mshenzi wa tabia mwenyewe anajiita Diamond Platnumz. Wewe umeona wapi? Eti kwenye iftarisho wanaalikwa hadi makafiri. Tena makafiri wengine wamefika mbali, mtu anajiita Mtume Mwamposa. Hilo sio iftarisho, ila hilo ni kufurisho. Kwanza kitu iftar hakiwahusu Waislamu. Kitu iftar kipo kwa ajili ya mtu aliyefunga. Maana ya iftar ni kumftarisha aliyefunga tu na sio Muislamu. Wewe ukiwa Muislamu halafu hujafunga, iftari haikuhusu. Leo imekuwa dini wanaitia fashion, eti tajiri anamuita tajiri mwenziwe akamftarishe, wapeane majodari na makuku. Iftar.
Haya, ndugu zangu, tumesikia haya ni maneno anayatoa huyo kijana, ni Mkristo, anatoa maneno hayo. Hayo ni maneno ya kijana, ni Mkristo, anatoa maneno hayo. Sasa hebu fikiri kama Mkristo anazungumza neno, wewe Muislamu unasubiri nini kukemea haya mambo? Kwa sisi tumeliweka hili ili Waislamu tujitafakari dini tunaipeleka wapi. Hivi Diamond angekuwa ni maskini tu kawaida, amekuita futari ya miogo na magimbi, mngeenda nyewe mashehe? Mngeenda kweli? Sasa acheni kuendesha Uislamu kwa kuangalia package ya maisha ya mtu. Endesheni dini kama sehemu ya kuongoa nafsi za waja wa Mwenyezi Mungu. Msiendeshe dini kwa kuangalia package ya mtu, umaarufu wa mtu. Huyu mtoto anaharibu umma, anaharibu watu, anaharibu jamii. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima uangalie sehemu za kutembelea. Huwezi kuwa kiongozi una rafiki zako walevi, wahuni, mnakutana baa. Wewe kiongozi gani? Kama huwezi uongozi, rudisha uongozi, wape wengine waendelee kuongoza. Alafu igeni mwenzenu Sheikh Nuruddin Kishki. Mbona Kishki simuoni kwenda kula kula futari hizi? Mwangalieni Kishki mwenzenu na kaka yake Sharif Abdulkadir wanavyoheshimu na kujiheshimu na wanajua thamani yao mbele ya watu, kwamba sisi ni viongozi wa dini. Hatuwezi kuwa tunakwenda kula futari kwa kina Diamond, sijui kwa kina, hatuwezi. Bora tushindie miogo kuliko kwenda kula futari ya Diamond. Wanajua wajibu wao. Wanajua wajibu wao. Kwa hiyo nimependa leo niseme mada hii, niwaeleze ukweli Waislamu tunakokwenda na viongozi wetu ni kubaya. Na ndio maana tunaambia jamani, tuwasaidie kama kiongozi wa dini au kama Muislamu yuko Dar es Salaam, mate yanamtoka kwa kwenda kula futari ya Diamond. Huyo Muislamu aliyoko kijijini hata ukimpelekea nguruwe basi si atakula.
Chochote atapokea tu, kwa sababu ana ukata wa maisha. Samahani kwa kutumia maneno makali kama yanayokakasi, mnisamee. Kuna watu wana maisha magumu, mtu anakaa mwaka mzima hajawahi kula mguu wa kuku, hajawahi kula chips kuku. Waislamu, mcheni Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu. Na nirudie kwamba Tanzania Waislamu tutakuwa katika wakati mgumu sana siku ya Kiyama tukifanya mchezo. Hii nataka nimalizie na mnielewe. Nimefanya utafiti yakinifu Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, South Africa, Malawi, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Angola. Tanzania ndio nchi yenye Waislamu wengi. Tanzania pekee yake ndio nchi yenye Waislamu katika nchi zote nilizozitaja. Jambo la pili, Tanzania ndio nchi yenye matajiri wengi wa Kiislamu kuliko nchi zote nilizotaja. Yaani matajiri Waislamu wengi ni Tanzania kuliko nchi zote nilizozitaja. Tanzania ndio nchi iliyopata kupata viongozi wema hata wakiwa Wakristo, wakiwa Waislamu. Na Tanzania ndio nchi ambayo tumepata bahati ya kupata viongozi mpaka marais Waislamu, kupata wakuu wa mikoa Waislamu, kupata makamu wa rais Muislamu, mawaziri wakuu. Tumepata bahati ya kupata idara zote tumepata. Kenya hawajawahi kupata bahati ya kupata rais Muislamu wala makamu. Uganda walipata bahati, Idi Amin alipindua tu, lakini mambo aliyofanya ni makubwa. Kwa hiyo Mungu hatotuacha salama. Wallahi billahi na hapa Waislamu wa Tanzania, kwa Mungu kesho utakuwa wakati mgumu sana. Kila neema Mungu ametupa. Viongozi wa kiserikali wa Tanzania sio sawa na watawala wale madhalimu mnaowafikiria wa zamani. Watawala wa zamani walikuwa ni madhalimu, hawautaki Uislamu kabisa. Leo mnamwalika mtawala wa Tanzania, rais, waziri mkuu, makamu wa rais, sijui waziri nani, Biteko, sijui nani, ni Mkristo, anakuja kuwasapoti Waislamu na anawapa fungu la hela. Mnamwita kanisani rais Muislamu, anawapa na fungu la mtita wa pesa. Hivi kesho utakuwa na kujitetea kwa Mungu kwamba watawala walikuwa ni waovu nchi yangu? Watawala kama hawa hawana uovu wowote, hawajazuia imani ya mtu, ila ni uhuni wetu sisi kama Waislamu tunaufanya. Kuna sehemu ukiishi ni kweli mtawala anakuwa ni muovu, anadhalilisha watu kwa ajili ya dini, na unaweza ukasema, lakini Tanzania hatujawahi kupata watawala wa namna hii. Watawala wanatenda haki. Mtawala paka anakupeni bahasha ya pesa, anakuiteni Ikulu, mnakula, mnapewa na pesa, watu wa dini. Nchi gani unaweza ukaipata namna hii? Kwa hiyo Tanzania tukijikuta motoni siku ya Kiyama, tusimlaumu rais wa nchi, tusilaumu viongozi wa kiserikali, tusimlaumu Mungu wala mtume, tujilaumu nafsi zetu wenyewe kwamba uovu umekithiri katika nafsi zetu, na tumuombe Mungu atuondolee uovu. Tunaendelea na sadaka yetu ya shilingi 2,000. Kama una laki, kama una 50 itakuwa ni bora, lakini sio lazima utoe 50. Kama utatoa zaidi ya 2,000 ni bora, lakini sadaka ya shilingi 2,000 kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wa vijijini, bado mfuko wetu unaendelea. Mpaka leo tumefikia shilingi 500,000 na kitu. Tumefika shilingi 500,000 na kitu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, mnaweza mkaona ni namna gani baadhi ya wasomi wetu wa dini walivyokuwa madhaifu katika nyoyo zao. Na muomba Mwenyezi Mungu atujalie imani, ukweli na yakini, na tuwe na tauhidi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.